Utoaji wa damu, imamu wetu mkuu alidharurika kidogo, alikuwa na ratiba na kikao, kwa hiyo ametukuta katikati. Itakuwa ni vyema na haki atusalimie, aeleze lolote, alafu baada ya hotuba yake nafikiri kansela atatuongoza kwa ajili ya kwenda kutoa damu, na kama alivyozungumza, waliofunga siku ya leo sunna watapewa kipaumbele pamoja na mwenyekiti wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kwanza kabisa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kullu ma'rufin sadaqa na khairu nas anfa'uhum nas, mbora wa watu ni yule mwenye kuwafaa watu. Mbora wa watu ni yule mwenye kuwafaa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na jambo lolote ambalo jema ni sadaqa. Mimi niwapongeze katika upongezaji mkubwa sana ndugu zetu wa Mwamzi mkubwa kuchukua nafasi hii ya kujitolea nafsi zao. Kwa kweli mmewasaidia binadamu wenzenu, lakini mmeisaidia na serikali, mmewasaidia na wauguzaji. Jambo hili sijaliona katika maeneo yangu ya uongozi na sehemu yangu ya uongozi kwa watu wengi kufanya. Hii lazima niseme kweli, ila nimeona serikali ikinifuata au ikitufuata, tuwaombee kwa watu, sio watu kuhiari wenyewe. Tuko pamoja?
Sawa sawa.
Sio serikali, yani sio watu wenyewe wajitolee kama walivyojitolea ndugu zangu hapa msikiti wa Mtoro, wafanye biashara hizi ndogo ndogo hapa. Ni watu wa kheri sana. Na mimi waliponifuata kuniambia, wallahi moyo wangu ulishtuka na uliingia na furaha ya hali ya juu sana, kwa sababu nilikuwa nina kazi ya kuisaidia serikali, nilikuwa nina kazi ya kuwasaidia wauguzi kusema na waumini, kujaribu kuwaambia kwamba tuwasaidieni binadamu wenzetu, kwa sababu nikwambieni kitu kimoja, there is no substitute ya damu ya mwanadamu. Hakuna mbadala wa mwanadamu ya mwanadamu, ni damu ya mwanadamu mwenzake. Serikali ingekuwa ina uwezo, basi ingeenda kuchinja ng'ombe milioni kila siku itie watu damu, lakini hakuna. Kwa hiyo nami nakupongezeni katika mapongezi ya hali ya juu kwa zoezi hili. Kwa hiari yenu mlikaa mkasema tuwasaidie binadamu wenzetu ambao serikali inaomba msaada, na kweli damu hakuna, damu iko chache sana, na kwa hiari tu ndo mwanadamu anatoa damu, si kwa ulazima, hakuna sharti hilo. Kwa hiyo mmejikhiarisha, lakini nikwambieni kuwa mmetoa funzo na kwa wengine sasa, kwa hiari zao wawasaidie binadamu wenzao. Kwa hilo nakupongezeni na nakushukuruni sana. Niwashukuru ndugu zetu wa Damu Salama kuitikia mwito huu, kutukubalia na hili na kuwa wepesi juu ya hili, na hili mmefungua njia kwa wengine pale watakapokuiteni kwa ajili ya kujitolea kwa nafsi zao. Hapa sasa si mali, hapa nafsi, hali kwa nafsi yako. Na tumefundishwa mtu ajitolee kwa hali yake, kwa mali zake, kwa nafsi za sasa. Hapa nafsi za watu wamejikusanya wenyewe kwa hiari yao kuja kutoa damu. Kwa hiyo mimi hii kwa muda mchache huu, mwenyekiti wetu, nakushukuru sana kuwa nao watu hawa, washike watu hawa, uende nao vizuri alhamdulillah katika kitongoji chako. Ni kukabidhi watu imara sana. Lolote lile kuwa nao, zungumza nao katika meza tu insha Allah. Ni watu imara, watu mu'tamad, wameelekea katika ubinadamu na utu, watumie katika shughuli zote za kijamii, wako tayari kutumika. Mi baada ya kuyasema hayo, nipishe sasa zoezi hili, nimkaribishe ndugu yangu mwenyekiti aendelee, lakini nitoe shukrani za dhati kabisa na wapiga kamera wetu ambao wamekuwa mstari wa mbele kabisa Kuchukua hizi habari nazo kuwafikishia wengine ili waweze kujua na kupata chachu ya kutoa msaada huu wa damu. Kwa hiyo baada ya kusema haya, kwa kuchunga muda, nikushukuruni sana tena kwa mara ya tatu, niseme wama alaina illa albalaghul mubin. Asanteni sana.
Ningeomba nimkaribishe mwenyekiti wangu, rais wa mtaa, aweze kuzungumza na wana UWAMZI na familia ya UWAMZI. Baada ya hapo taratibu zingine zitaendelea. Tafadhali mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, naomba uongee na wana UWAMZI na familia ya UWAMZI.
Nashukuru sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Mimi naitwa Nasra Mkanje, kama ambavyo amenitambulisha mwenyekiti hapa, mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kariakoo Mashariki. Napenda kutambua uwepo wako mwenyekiti, katibu na viongozi wote wa UWAMZ na wanachama wote wa UWAMZ na wana Kariakoo Mashariki. Awali ya yote ningependa kwanza kuwapongeza UWAMZ kwa hatua hii ambayo umeichukua ya kuamua kurudisha kwa jamii. Tunafahamu kwamba nyinyi ni wafanyabiashara wa hapa muda mrefu na mmesema mna tabia ya kufanya kila Shaban kurudisha kwa jamii. Ni jambo zuri ambalo linapaswa kuigwa na wafanyabiashara wengine. Hatudaiwi chochote kwenye maeneo yetu ya kufanya biashara kwamba lazima tufanye kitu fulani, lakini mkitokea mkaamua sisi tunataka kurudisha kwa jamii, ni busara kubwa sana ambayo mmekuwa mkiitumia kwenye kuweka mahusiano mazuri baina yenu, jamii na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo kwa hilo ningependa kuwapongeza sana. Swala lingine, swala la uchangiaji wa damu na litazama kwenye mitazamo miwili. Kwanza ni sadaka, na ni wakati mzuri sana kutoa sadaka, tuko kwenye Shabani. Lakini pia mnaunga mkono jitihada za serikali kwenye sekta ya afya. Tunaona benki ya damu inahimiza watu sana kwenye swala la kuchangia damu, kwa sababu kuna dharura mbalimbali ambazo zinatokea mahospitalini. Kuna wamama wajawazito, lakini pia watu wanapata ajali, wanahitaji kuchangiwa damu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kuna uhitaji mkubwa sana kwenye swala la damu. Kwa hivyo ningependa kuwahamasisha wana UWAMZ, wana Kariakoo Mashariki, leo siku hii ambayo watu wenzetu wametuwekea mahususi kwa ajili ya kuchangia damu, basi tujitokeze, tuchangie damu, tufanye sadaka kama ambavyo imedhamiriwa, lakini pia tuungane na serikali, tuunge mkono serikali kwenye kuhakikisha kwamba damu inapatikana kwenye benki ya damu ya serikali. Hivyo tutakuwa tumeunga mkono juhudi ya serikali katika kuweka sekta ya afya ikiwa imara na wagonjwa na watu ambao wana dharura mbalimbali waweze kusaidika pale inapohitajika. Kwa hiyo mimi mmojawapo leo nitachangia na nahamasisha na nyinyi wenzangu kwa pamoja tuchangie na pia tuhamasishane tuliopo hapa. Nafikiri zoezi litakuwa linaendelea mpaka jioni. Kwa hiyo unaweza ukawaambia wenzenu, jamani, kwa ajili ya kuendelea kuchangia watu wenye uhitaji, jamani, njoeni hapa leo, tutakuwa tunachangia damu. Nafikiri tutaendelea kupata elimu. Kwa hiyo mtu ambaye unaona ni kijana, ni mama, anaweza kuchangia, unaweza ukamwambia jamani, kuna sehemu fulani, njooni tuchangie damu. Unaweza ukawa kijana una nguvu. Kuna watu wanasemaga mimi sasa sina sadaka, sina nini, lakini una nguvu. Nafikiri ni wakati mzuri tukumbushane tuje kutoa sadaka ya damu. Nadhani pia ina maana kubwa sana hata katika imani. Kwa hiyo niwapongeze sana kama nilivyosema, na tuko pamoja na natakia natumai zoezi letu.